Sasa unaweza geukia jirani yako, msalimie, umjulie hali, umwambie, are you ready to hear the word of God? Make sure umesalia mtu, umsalimie mtu, mjulie, so that wakati unaambiwa turn to your neighbor asishangae who is this. Hallelujah to God. Wakati unamsalimia unaambia angalia jirani yako, so that ukiambiwa salimia jirani yako, turn to your neighbor asikuelewa to God. Yes, niko hapa leo kwa kunena maneno machache kabisa na Mungu atatubariki kabisa kabisa. Amen to God. Yes, kuna maandiko katika the book of John but to display. John anasema kuwa it's my wish for you to prosper even as your soul prospers. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Paul, yani, John azungumzia kanisa kuwa ni matumaini yake kuwa uweze kuprosper. Hallelujah to God. So as much as unaweza Mungu ukiwa kanisani and as much as unaweza funga, maana ukifunga unaweza oneshwa maono, ukiomba Mungu anaweza kuonesha njia zimefunguka. Kuna watu wanaombanga ambako wanaonanga watu wengine vile kesho atakuja kama amedress. Ni inakuwa mara hivyo. Glory to God. But John anasema I pray so that you may be prosper even as your soul prospers. Glory to God. But and uweze kuprosper in every way. Mtu akikuangalia kama ni kuomba unaomba. Ikifika ni wakati wa kipesa pia kwa mfuko, kukiitishwa pesa pia ukue nayo. Glory to God.
Amen.
Hiyo ndo maombi ya Mungu peke yake. So usiweze kuprosper hii part umelemea, hii upande mwingine pia hauko sawa, hii upande mwingine hauko sawa. But Mungu anasema so that uweze kubalance.
Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuingie katika maandiko, tufungulie 2 Corinthians chapter 9 and verse 6 na Mungu atatubariki zaidi kabisa. Oh, yes. Tutaanzia verse 1 tutaenda mpaka 6 vile Mungu atatuwezesha na Mungu atatubariki zaidi kabisa. 2 Corinthians chapter 9 and verse from verse 1 to verse 6, and God is going to bless us so much. If it's being displayed, yes. Yes, tunaweza kusoma hapo. Let's go. 1, 2.
There is no need for me to write about this service to the Lord's people,
Yes. To the next, carry on.
for I know your eagerness to help, and I have been boasting about it too.
Yes, carry on.
Telling them that since last year you in Achaia were ready to give, and your enthusiasm has started most of the to action.
We're ready to give. Yes. Tusome watu kama kidogo Mungu anaongea nasi. Hallelujah to God. That Biblia inasema there is no need for me to write to you about the service, about this service to the Lord's people. Hallelujah to God.
Amen.
For I know your eagerness to help. Hallelujah to God.
Amen.
Then it continues to say, and I have been boasting about it to the Macedonians, telling them that since last year, you in Achaia were ready to give, and your enthusiasm has stirred up most of them into action. Yes, already here. Telling them that since, yes, but I'm sending the brother in order that your boasting about you in this matter should not be proof hollow, but that you may be ready, as I said you should be. Turn the next. Carry on. For if and Macedonians come with me and find you unprepared, we do not say anything about you, would be ashamed of having been so confident. So I thought it necessary to urge the arrangement for the generous gift you had promised. Hallelujah to God. Then it will be ready as a generous gift, not as one grudgingly given. Then my point of interest in verse 6. Tusome kama chorus.
Remember this.
Yes.
Whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously.
Ndio. Reap generously. Glory to God.
Amen.
Turn to your neighbor and tell him that whoever will be able to sow sparingly
Whoever will be able to sow sparingly
will also reap sparingly.
will also reap sparingly.
Hallelujah to God.
Amen.
And whoever sows generously,
And whoever Sows generously
will also reap generously. Glory to God.
will also reap generously.
This was the conclusion of the matter. But from verse 1, Paulo, he was speaking to Corinthians, boasting about the Macedonians.
Oh yes. Oh yes.
Anasema kama kuna watu walisimama in the service of God, that the people called Macedonians.
Ndio.
Glory to God.
Yes.
So Paulo is boasting to the Corinthians about the Macedonians, anawaambia in the service of God.
Amen.
Anasema hivi, I don't need to boast hollow. Yani nisiwe tu nawapatia tu sifa bure tu.
Ndio.
Glory to God.
Amen.
But anasema kama kuna watu walisimama in the ministry of giving and receiving as the Macedonians.
Yes.
Glory to God. So Paulo anawaandikia Korinto, anawaambia, mimi I'm boast about these Macedonians.
Amen.
Kama kuna watu walisimama about this the service to the Lord are the people called the Macedonians.
Yes. Oh yes. Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
They make sure that God, Mungu kupitia wao amesupply katika service ambayo ni ya Paulo alikuwa na preach. Glory to God.
Amen.
Hallelujah to God.
Amen.
But so I urge it's necessary to urge brothers to visit you in advance to finish the arrangement for the generous gift.
Yes. Oh yes.
Hallelujah to God.
Amen.
But remember this, whoever sows sparingly will reap sparingly. Glory to God.
Amen.
This is a principle.
Oh yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, this is the principle.
This is the principle.
This is the principle.
This is the principle.
And this principle haijalishi kuwa ati wewe umeokoka, ati wewe unanena katika lugha, ati wewe umeokoka ni mrokole.
And this principle. Ndio.
Unajua kuna watu wanabu sana wanasema mimi nimeokoka miaka 10, utaniambia?
Oh yes. Kabisa.
Hallelujah to God.
Amen.
Tuko nao watu katika makanisa.
Oh yes.
Hallelujah to God. Kwa that sasa huwezi kuambiwa, unasema mimi niliingia hii kanisa kabla kila mtu hajaingia.
Amen. Yes.
So what are you telling me about prayer? About giving, what can you tell me? Glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So this is the principle, and the principle, as much as you can pray, hata kama uliomba namna gani, Mungu hawezi break principle because of your prayer.
Yes. Ndio. That is true.
Ati akujibu maombi bila yeye kujibu hiyo principle.
Oh yes.
Is the principle aliandika akasema, watu wangu.
Ndio. Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Watu wangu wa chini ya jua. So ujue wewe uko mrokole, hata mtenda dhambi ako hapo.
Yes.
Wote ni watu wa Mungu.
Yes.
Na akasema katika hiyo sheria, as long as mtu yeyote, whoever who apply to that principle, whoever, mi nataka uweke apostle, bishop wako hapo, evangelist wako hapo, hata maraya wako hapo.
Whoever. Oh yes. Yes. Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Drunkards, killers wote wako hapo.
Wako hapo.
It's a principle. Mungu akaweka hiyo principle akasema, na kama kuna mtu yeyote ata apply principle, definitely lazima atapata majibu.
Oh yes. Ndio. Yes. Kabisa.
Lazima atapata majibu.
He will reap generously.
Hallelujah to God.
Amen.
This is the principle of the farmer.
Oh yes.
Farmer akienda shambani kupanda.
Ndio.
Hallelujah to God.
Amen.
Remember akona seeds. Maanake hakuna mpanzi anaenda shambani bila mbegu.
Yes.
Ongea na jirani yako. Hakuna mpanzi anaenda shambani bila mbegu.
Hakuna mpanzi anaenda shambani bila mbegu.
Hallelujah to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndo mpanzi amke aende shambani, inamaanisha akona mbegu.
Yes. Yes.
Glory to God.
Amen.
Na principle ni ati inasema you don't spare seeds. Glory to God.
Amen.
Katika wale ambao mlisoma kidogo shule, inaitwanga broadcasting kind of sowing seed.
Oh yes.
Glory to God. Wakati mpanzi ameshika hizo seeds, anazangushanga hivi. Glory to God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sparingly, Biblia inasema whoever sows sparingly will also reap sparingly. Glory to God.
Amen.
Remember, mpanzi anakuanga na idea akisema if at all kama anataka kuvuna at the end of this year. Hallelujah to God. So, katika hii 2025, tukiingia 2025, kuna watu wakati walikuwa wameandika nini zao za hii mwaka, alisema this year 2025 is going to be a year of favor.
Yes.
Is going to be the year of faith. Glory to God.
Amen.
So kama mpanzi anaamka hiyo January anasema now I'm going to take my seeds. Na hizo seed nikizichukua, I'm going to sow sparingly.
Ndio.
The sparingly, you don't care where the seeds zianguke huku ama huku, is none of your business.
Oh yes. Yes. Haujali.
As much as you want to reap sparingly, then the principle is you have also to sow sparingly.
Sparing, yes. Sparingly, yes.
Glory to God.
Amen.
The Bible continues inasema whoever also sow generously, generously will also reap generously.
Yes. Generously.
Glory to God.
Amen.
This is the principle. As much as you apply it, you reap definitely.
Oh yes.
As much as una apply, it doesn't mean kama uendi kanisa ama ufanye nini.
Ndio.
Glory to God.
Yes. Kama we ni mgeni ama ni mlevi ama ni maraya. Glory to God.
Yeah. Amen.
Kuna maraya moja. Hallelujah to God.
Yeah.
Tunaambiwa katika Biblia wakati aliona sherehe imeandaliwa.
Yes. My God.
My God, hallelujah to God.
Eh. Yes.
Wakati aliona ameona sherehe imeandaliwa, na hii sherehe mwenye kuandaa alikuwa ni Simon.
Oh yes.
Simon yeye alikuwa activities zake ni za kukanda machapati na kutengeza pilau na kutengeza mukimo, maandazi huku na huku.
Na mandazi. Oh yes.
Hallelujah to God.
Amen.
But huyu mwanamke maraya, kumbuka maraya alikuwa anaenda kanisa.
My God.
But in yet I understand this principle of sowing sparingly.
The principle, yes. Oh yes.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah to God.
Amen.
Do you know Biblia ituambia ati kulikuwa na protocol kwa mlango, but ni ati huyo mwanamke aliingia kwa sherehe na hata hakuwa ati ako invited.
Nako anatembea na Yesu. Yes.
Hallelujah to God.
Yes. Ako anatembea na Yesu.
Ndio hakuwa anatembea na Yesu.
Oh yes.
As a matter of fact, maybe hakuwa hajaokoka, maanake vitendo vyake vilikuwa ni vya giza wakati anaingia.
Oh yes.
But ile swali najiuliza ni ati hata kina Peter walikuwa wapi?
Ndio.
Kwani hawakuona this is a stranger? Glory to God.
My yes.
But when you have the sacrifice on your hand, it doesn't matter the protocols ambazo ziko laid.
Yes. Amen.
When you want God to bless, it doesn't matter the intermediaries between you and the blessing. Haja yako inakuanga mimi nataka nikutana na muujiza.
Yes.
Na Biblia inaniambia huyo mwanamke aliingia akakuja tu direct katika miguu ya Yesu.
Uh-huh. Yes. My God.
Biblia inasema alikuwa na mafuta.
Hey.
It was the expensive oil.
Matthew 5. Eh.
Alikuwa amenunua na pesa zake.
Mm.
Anasema hii mafuta nataka nimwagie Yesu, because he realized kuwa nikimwagia Yesu hiyo mafuta, my life will be able to change.
Uh-huh. Yes. My God. That is true.
Glory to God.
Matthew 5:45.
Yes, my God. Matthew 5:45.
5:45. Yes. Ndio hiyo.
Yes, hallelujah to God. That you may be the children of your Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good. Hallelujah. And the sends rain on the righteous and the unrighteous.
Yeah, right.
Glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema all chances happen to them all, both good and evil.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hivyo it doesn't matter wewe kama you are righteous or are not righteous.
Uh-huh.
Glory to God.
Yes.
But in ati Mungu amesema the sun rises on the evil and on the good.
Yes. Uh-huh.
Kwa mchawi na kwa Mkristo.
Hallelujah to God. Yes.
Ndio.
Hey. Hey.
Bwana asifiwe. Kwa ule Mkristo, kwa ule mrokole.
Yes.
Hallelujah to God.
Yes.
Hii jua inawakia wote wote.
Mm.
Ndio.
Wote inawakia. But it is upon you now to take action.
Yes.
It's upon you now.
And to follow the principles. Mm.
Yes.
Yes, to follow the principles of God.
Mm.
Because as much as unaweza kuja uombe ndimi, mimi naonanga watu wanaombanga zaidi. Ukienda huku milimani katika prayer mountains, watu wako huko wanafunga for 90 days.
Ndio.
Hallelujah to God. Maybe unapata maybe ni mapasta ama ni umaskini kwa katika ndoa yako.
Yes.
Unasema mimi nikienda Mungu atajibu maombi. I'm telling for sure.
Yes.
Hata kama Biblia inasema kuwa the blessings of God are yes and amen.
Mm.
Yes, is true.
Yes.
But yes, kuna principle lazima uapply.
Mm.
Though the promises of God are yes and amen.
Mm.
Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
But kama wewe huwezi act upon the word of God. Glory to God.
Yes.
In the kingdom of God, ni transaction is not take place.
Yes. Mtumishi.
Yes, sir.
Amesema and he sends rain on the righteous and the unrighteous.
Yes. Ndio. Yes.
Umesema principle ya kusow.
And ah, my God.
Hata maraya, hata mlevi.
Yes.
Ah.
Yes.
Hata madara muuaji.
Ndio.
If they apply this principle automatically.
Yes. Ndio.
Hallelujah to God.
Mm.
Haijalishi.
Haijalishi unafanya nini.
Yes.
As much as you apply this principle, it automatically do the miraculous ways.
Oh yes. It applies to all.
It applies to all.
Yes.
Hallelujah to God. So it doesn't matter kama unafanya maovu kama ufanyi, but as much as una apply, ndio maana yake hata hiyo John tumesema.
Amen. Ndio. Yes.
Paul John anasema it's my wish that you prosper even as your soul prospers. Paulo alielewa kuna watu tu watakuamilia katika kwa maombi, wasahau the ministry of giving.
Ndio. Yes.
John alielewa kuna watu tu watakuwa kanisani au ni prayer warriors. Do you?
Lakini anaelewa bado kuna watu wanakuwa wana prosper kwa soul, lakini kimfuko hawaja prosper.
Yes. Yes. Ah, yes. Hallelujah to God. Hiyo ndo John alijua.
Mm. Eh.
Alisema kama hii ndio itakuwa ni Ukristo,
Ndio.
Mm.
basi Tutaabudu Mungu kwa miaka 10 na uende nyumbani ukisema mimi God disappointed me.
Nimemaliza na wewe.
Mimi nimemalizana na Mungu. Mimi kanisa siendi tena. Kumbe wewe ndo hujui principle. Hallelujah to God.
Yes.
John alijua hii akasema, hawa watu lazima watajua. Manake kuna prayer warriors.
Kabisa.
Watu wanaomba. Watu wameenda katika prayer mountains. Huko Arboretum ukienda hata leo utapata kuna watu wanaomba.
But they are deficient.
Yes, deficiency. Hallelujah to God.
Amen.
Deficiency in the pocket. Hallelujah to God.
Amen.
So if you can be able to sow sparingly, you reap sparingly.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Na kama kuna maandiko Paulo ananifurahisha anasema in the ministry of giving and receiving.
Yes.
Hajaachia kuhusu giving, ameendelea tu, is about receiving.
Yes.
So it's a transaction kind of a thing.
Ndio.
Hallelujah to God.
Yes.
So if you give, automatically you receive.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Katika maandiko Daudi anasema test and see that the Lord is good.
Yes.
Test and see. He test God in every way. Hallelujah to God. Bwana asifiwe sana.
Yes.
But tukahubiriwa hapa tukaambia we are beyond testing now. Glory to God.
Amen.
Only friends to the kingdom, only slaves to the kingdom. Hallelujah to God.
Amen.
And sons, but the first sons in the kingdom of God. We are beyond testing God, but you are beyond glorifying God.
Yes.
Hallelujah to God. Ukifata sheria, ati mimi nitatoa fungu la 10 nibarikiwe.
Yes.
Utatoa fungu la 10 na hakuna kitu yote itafanyika katika maisha yako. Hallelujah to God.
Amen.
Guza jirani yako umwambie kama wewe uko katika kutoa fungu la 10, my God, utavuna tu hiyo fungu la 10.
Kama uko katika kutoa
Kama wewe umekwamia tu katika fungu la 10, wakati mtumishi anaitisha wenye wako 10% wasimama hapa mbele.
Ndio.
Hallelujah to God.
Amen.
Na wewe uko tu kwa fungu la 10, 10%.
Yes.
We are beyond 10%. Hallelujah to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maanake Biblia inaniambia the same measure you meet will be measured back to you.
Oh yes.
A good measure, pressed down, shaken together, and running.
Hallelujah to God. Good measure, pressed down, shaken together, running over.
Hallelujah.
Yes, Arabanteriga. Glory to God. Same measure, shaken together. So kama kwa hakika apandacho mwanadamu ndicho hicho atavuna, then we are in trouble. Trouble. Geukia jirani yako umwambie kama kweli apandacho mwanadamu katika the service of God, in the kingdom of God, kama kweli ndicho hicho atavuna, basi we are in trouble.
I am reading from the book of Romans chapter 8:29.
Yes, ndio.
Twende chini.
Twende hapo tafadhali.
Romans 8:29 kwenda chini.
8:29.
Yuko.
Yes. The Bible says, for those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among men brothers and sisters. Carry on. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. Twende. 20:30.
What then shall we say?
Hallelujah to God. Bwana asifiwe sana. That we know that all things God work together for good for those who love him. Hallelujah to God. For those who God foreknew. Tuanze hapo 29. Hapo 2:29. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son. To conform to the image so that you can follow the image of Christ.
Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Wakati Biblia inasema to conform to the image, those one he foreknew, he put them to conform to the image of his Son, Jesus Christ. Hallelujah to God. That he might be the firstborn among men, brothers and sisters. Glory to God.
Amen.
Why Jesus? Because Jesus was the ultimate price. Hallelujah to God.
Yes.
That glory, Bwana asifiwe sana. That Biblia inasema Jesus mwenyewe alijitoa hadi kifo.
Ndio.
Hallelujah to God. So when the Bible says that for those he foreknew, he predestined, glory to God, to conform to the image of his Son, so that uweze kuchukua the image of Christ, uweze kuvaa huyo Kristo.
Yes.
Hallelujah to God.
Yes.
Amen. That he might be the firstborn.
Alijipeana generous.
Alijipeana.
Carry on.
Twende next.
And those he predestined, he also called.
Those he called, he also justifies.
He also justified.
To those justified, he also glorifies.
He also glorified.
Carry on.
Yes. What then shall we say in response to these things? If God is for us, my God, who can be against us? If God is for us, if God is for us, who can be against us?
For us. Carry on.
Hallelujah, twende. He who did not spare his own son, God, but he gave him up
Oh God. For us.
For us all.
for us all.
Oh God.
How will he also, will he not also, along with him, graciously give us all things?
Graciously.
So God himself never spared his son when it comes to giving,
Yes.
Oh yes.
Oh my God.
when it comes to showing love.
Oh yes.
He could not spare even his son.
Yes. Even his son.
He could not spare. Ati aseme huyu ni wa maana sana, haguzwi.
Even his son. Ndio.
Even his son, when it came to giving, he never spared him.
Oh God. Yes.
Yes.
My God. Hallelujah to God. Mwana wa Mungu peke yake Yesu. God did not spare him.
Yes.
Hallelujah to God. Alimtoa tu.
Yes.
Alimtoa tu. Hallelujah to God.
Yes.
And through that sacrifice, that's where Jesus today is sitting at the right hand of the Father, interceding for us.
Oh yes.
Glory to God.
Amen.
As a living
Sacrifice.
Sacrifice.
sacrifice. He appears as a living, he is still a sacrifice, but a living one now.
As.
Maana tunajua sacrifice yote inatolewa lazima ikufe.
Yes.
Yes.
Na hii ilitolewa ikafa, lakini Baba akainua ili iongee time and time and time
Ndio. My God. Oh, time. Time.
Oh.
again.
God.
Amen.
Hallelujah to God.
Yes, na mtumishi umesema the principle of giving applies to all.
Yes. Oh, yes.
It applies to all.
Ndio.
Pia Mungu alipeana. So it applies to all.
My God. It applies to all.
Yes, hakuna kubagua.
Hallelujah to God.
Amen.
Brian, please nitafutie maandiko katika the second book of Samuel. Where as much as the Elisha ambaye ni prophet alinena mazuri kuhusu Waisraeli kuwa nyinyi mkienda vita Mungu atawapigania. But kumfa mfalme mmoja wa Moab, glory to God, wakati aliona vita zimemzidi, hallelujah to God, Biblia inasema huu jamaa, he took his only son to succeed him and sacrificed him at the city wall.
Oh yes.
Biblia inasema kuwa and the hunger, ila hasira ya Mungu ilikuwa against the Israelites. Hallelujah to God. Kwa hivyo huu jamaa hata alikuwa hajui kuomba. Huu jamaa alikuwa against the Israelites ambao Mungu alisema nyinyi ndo wateule wa Mungu. You are the children of the light. The Elisha hata alikuwa amesema nyinyi Mungu atawapigania. But ni ati wakati huyo mfalme aliona kuwa vita zimemlemea, aliangalia east west akasema huyu mtoto wangu wa pekee.
Ndio.
Hallelujah to God.
Second King chapter number 3 verse 27.
Yes. Twende hapo tafadhali, tuweke hapo kupesi zaidi.
Second King 3:27.
Second Kings 3.
Unaweza anza 25.
Carry on. The Bible says when they destroyed the towns and each man threw a stone on every good field until it was covered, they stopped up all the springs and cast and cut down every good tree. Only carcasses were left with the stones in the place. But men armed with slings and surrounded it and attacked it. Twende, twende, carry on. When the king of Moab saw, so hapo nyuma tumeonyeshwa vile Waisraeli waliingia katika territory ya huo mfalme, wakahakikisha kila kitu tu wameharibu, kila kitu wameangamiza yote.
Ndio.
Hallelujah to God.
Oh yes.
When the king of Moab saw that the battle had gone against him, hallelujah, he took with him 700 swordsmen.
Yes. Amen.
Mi nataka uangalie the effort, the effort ndo afikie mwana wake huyu king wa Moab.
Yes.
Kwanza alichukua the 700 swordsmen to break through the king's Edom.
Yes.
But they failed. Why? Maanake Waisraeli walikuwa wameweka nini imekuwa dhabiti kabisa.
God had promised victory to the Israelites already.
Yes. Oh yes.
And that one had no doubt they will win.
Oh yes, they win the battles.
They win the battle.
Yes.
But wakati mfalme wa Moabu aliona wameshindwa, wampeleka kwa kona, alikamata kijana yake kamchinja.
Yes. My God. Then he took his first son.
Oh yes.
Huyo mtoto wake ni king, maybe ako na miaka 70.
Uh-huh.
Maybe hana hope ati kuwa atakuja tena kuzaa.
Yes.
Maybe imefika ile age kuwa huyo mfalme alikuwa amefika, mimi sioni kama tena anaweza kuzaa tena.
Na hamuui arudi uhai. Amesacrifice.
Kabisa, once and for all. Hallelujah to God.
Amen.
The Bible says he took his first son who was to succeed him as a king.
Yes. Oh God.
And
Hallelujah to God.
Amen.
offered him as a sacrifice on the city wall.
Oh, wall.
The fury against Israel was great.
The great return own land.
They withdrew and returned to their own land. Wameshindwa.
Hallelujah to
But God had promised victory.
God. God had promised the victory to the Israelites. Hata Mungu alikuwa amenena na mitume
Yes.
na prophet Elisha akasema nyinyi vita vyote tu mtakuwa mmeshindaniwa kwa sababu Mungu atakuwa amesimama na nyinyi.
Elisha.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah to God.
Amen.
So this king, hiyo effort kuchukua 700 swordsmen, they were trying to fight against the Israelites.
Yes.
But the Bible says vyote walifika mwisho.
Mm-hmm.
Waligonga mawe wakafika mwisho.
Ndio.
Until king aliangalia hivi akasema ule mwenye amebaki sasa ni mtoto wangu wa pekee.
My son.
My only son.
Yes.
Akamchukua, he sacrificed him. Hallelujah to God.
Yes.
Bwana asifiwe sana. So uko hapo unasema mimi hali niko nayo, mimi sioni kama itabadilika.
Yes.
Kwa
Mm.
Sina chochote.
hivyo we say sacrifice can be more stronger than a promise.
Yes. Oh yes. My God. The sacrifice can be stronger more than a promise.
Oh yes. Mm. That is true.
This is the promise that they were given. Hii ni promise ambao Waisraeli walikuwa wamepatiwa na nabii wakaambia nyinyi mtashinda.
Ndio. Yes.
But here we see the sacrifice. It speaks more than the promise.
Uh-huh. Yes.
The sacrifice can only speak more than even prayer.
Yes.
Hallelujah to God. What you can be able to pray for maybe something to happen, your sacrifice can make it quick.
Oh yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Tunasemaga in the altar, the transaction in the realm of spirit, they take place. Hallelujah to God.
Amen.
Mara mingi hapa mtumishi amenenea watu kuhusu kununua magari, kuhusu kunenewa kibali kazini ama promotion, and you think it will come that's mere words. No way, it will not happen.
Yes. Mm.
Though inaweza kudelay, ita take time. Hallelujah to God. Every time a man of God amesimama hapa na ameprosper, ameweza kusema kuwa unaona unanunua gari, you have to concur with the word of God.
Yes.
Unafaa unasimama, then you connect with that promise so that you may able to come to pass.
Oh yes.
Hallelujah to God.
Mm.
But mara mingi hapa radia anasemanga wewe ndo funguo yako katika maisha yako.
Mm.
Whatever you want to happen, good, anything that you want.
Mm.
Unataka pesa, unataka kibali, it's upon you to act.
Yes.
As a matter of fact, chochote ambacho unataka katika Mungu, huenda kuwa ni baraka, ni pesa, funguo ni wewe ndio uko nayo.
Mm. Ndio.
The kingdom of God is more of principles, more than prayer or any other thing.
Yes. Yes. Oh, yes.
God sticks more to principles of the kingdom.
To the principle. To the principle.
So this king understands that God knows the principles because it is written.
Yes. My God. It's written.
So sacrifice. God himself never spared his only son.
Sacrifice is only.
Oh yes.
Even God himself.
Yes.
So the kingdom of God is about principles.
Is principle.
Yes.
If you touch the principle,
That's it. Sheria na masharti kutumika. Mwambia jirani yako, sheria na masharti kutumika katika ufalme wa Mungu. Hallelujah to God. Ndio maana unaona mara mingi kama kuna mtu ako kanisani anatoa sana, anapigwa sana. Maanake kuna mtu maybe alikuja kanisani alijua ni kupitia maombi tu Mungu anapatiana pesa. But kuna mtu tu anaingia anasema ni kitu fulani niliitisha church. Anaingia kwa mfuko. Itap it, anakwanga ameconnect direct. Huyo mtu akisimama tu akitap, akibarikiwa tena ni wageni na kuambia unasema kwani huyu ni nani?
Yes.
Hallelujah to God.
Amen.
Simply because wewe tu umereplace principle with prayer.
Oh yes.
Na kama kuna kitu imeweka watu sana katika jangwa, tunataka we have replaced the principle of God with prayer.
Mm. Yes.
Glory to God.
Amen.
Mtumishi, na kusikitisha, huyu mfalme inasema the son was to succeed him as a king.
Yes. Ndio. As a king.
Oh God.
Ndio.
Yes.
So he was the only option.
Yes, to succeed him.
Yes, the first son.
But yes.
Mi sitaki kuangalia ati son, sitaki kuangalia friend vile tulisema that tuko na friend, tuko na nini, hizo the four levels.
Ndio.
Mi nataka kuangalia level ya first son.
Yes.
So this guy, he understand the principle. Alielewa hii sheria Mungu aliweka.
Ndio.
Glory to God. Na kama kweli Mungu ni mlinda maagano, God did not break his principle.
Yes.
Mungu haezi kana, haezi jikana, hivyo ndo tunasema.
Oh, yes.
So this king, he realized this principle. Hallelujah to God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
So aliendea mtoto wake
Yes, and he offered him
and he offered him at the sacrifice, at the city wall.
as a sacrifice. Oh God.
Bwana asifiwe. So kwa hapo unasema mimi sijui, sijui itakuwa namna gani.
Yes. Ndio.
You are the key to your life. Wewe ndio key.
Yes.
Mtumishi hataweza kutoa kwa sababu yako. You have to wake up. Hallelujah to God.
Yes. Amen.
We have to wake up and stand to the principle of God.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah to God.
Amen.
We have to wake up from our slumber.
Yes.
Hallelujah to God.
Mtumishi, hata tuliambiwa Sunday, the man ambaye alipata the hidden treasure akahide the hidden treasure.
Ndio. Yes.
Yes.
Tukaambiwa alienda kwanza auze zile ili akuje apata hizi.
Yes. Oh my God.
Oh yes.
Vile umetuambia kuna vitu you'll get rid of them ili upate hii of them ili upate hii.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
My God.
Na hii inasema alienda akahide, meaning hii hiding is the sacrifice now.
Yes.
Yes.
That's right.
So hapo nimepata kitu kuwa we have to get zile vitu tuko nazo, lazima kwanza tuachane nazo ili tupate ile kitu iko pale.
Ndio. Oh yes, tuachane nazo. Ndio.
Yes.
Yes.
Brown, unaweza tuwekea maandiko Matthew 13:44 so that usiseme hatukuelewa.
Amen. Yes.
Hallelujah. Tuweke Kiswahili. Inasema ufalme wa mbinguni unafanana.
Unafanana na hazina.
Hapo tu mtumishi Josh. Ufalme wa mbinguni si ufalme wa giza, ni ufalme wa giza.
Yes.
Imesema ufalme wa giza.
Hapana, wa mbinguni.
Imesema ufalme wa wanadamu.
Hapana.
Imesema ufalme wa umefananishwa na unafanana na hazina iliyofichika.
Mbinguni. Hazina iliyofichika.
This is